Maana tunafahamu rais wetu anataka chama kijitegemee. Ndio maana watu wanapita kila mahali kuangalia mali za chama ili zikishawekwa pamoja basi chama kiweze kusimama kwamba kina hela. Sio kila wakati kuna jambo hili basi wanatafutwa hawa, wanatafutwa hawa, baadaye ndo hayo walete masharti, mambo yanakuwa ni magumu. Lakini hata sisi sasa Mbeya Jiji, kama sisi makatibu kata na ndio watendaji kwenye kata zetu, tukiweza kujisimamia wenyewe, kwanza tutakuwa tunaonyesha mfano mzuri, lakini tutaweza kuwasimamia vizuri wale wa kule chini, kwa sababu kama hawafanyi vizuri ni rahisi kwako kumwambia bwana hufanyi vizuri, lakini huwezi kumwambia mtu hafanyi vizuri kama hata wewe hufanyi vizuri. Kwa hiyo unakuwa unampa wakati mgumu sana kukusikiliza. Ile habari ya sikiliza ninachosema usifate matendo yangu, hakunaga hiyo habari. Sisi tunaambatanisha vyote viwili, unachosema na matendo yako, vyote tunaviweka pamoja.
Sahihi kabisa.
Kwa hiyo naamini huu mfano mzuri nilioonyesha utaendelea sasa kwenda kwenye kila ngazi, na tutaona hayo mabadiliko ambayo yanatarajiwa na viongozi wetu wa CCM, na sisi tunafahamu mwenyekiti wetu wa chama wa CCM anafanya kila namna ya kufanya mambo tofauti na mazoea ambayo tulikuwa nayo. Sasa yale mambo tofauti, na sisi Mbeya Jiji leo tumeonyesha huo utofauti kwamba tunataka kufanya mambo tofauti. Na mimi nataka kuamini huko tunakoendelea tutafanya mambo tofauti. Kwa namna hiyo niwaombe sana ndugu zangu. Naamini tutaendelea kuonana sawa kwenye mikutano yetu ya kikundi, tutaongea ya siasa, tutaongea na haya mengine, lakini niwaombe sana, kipindi hiki tunaenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Na hapa amesema pamoja na mambo mengine ni kuhakikisha mitaa yote inarudi. Mitaa yote itarudi kwa maneno yetu na kwa matendo yetu. Kwa maneno yetu na kwa matendo yetu. Tusitokee kwa namna yoyote ile sisi kama watendaji kuleta mvurugano kule chini unaowafanya watu wasituamini, unaowafanya watu wasitusikilize sisi kama chama. Lazima watendaji tuonyeshe namna ambayo wao kule chini wanaweza kukisikiliza chama, wakijua kwamba chama kikisema kinamaanisha hiki, chama kikiahidi kinamaanisha hiki. Mtendaji usiwe sehemu ya kuonesha kwamba chama hiki hakiwezi kusikilizwa, hakiwezi kutimiza ahadi. Hapana. Kwa sababu hii mitaa tunayosema tutarudisha katika uchaguzi unaokuja mwezi wa 11 hatutaweza. Lakini tukienda kwa umoja huu naamini tutaweza. Kwa sababu mwenzetu mmoja kwenye kikundi akiwa anarudi nyuma, sote tutarudi nyuma ili tuende naye pamoja. Ndio maana ya umoja. Na nyinyi hapa kundi letu linaitwa Umoja Group. Ndio maana ya umoja. Sio anabaki mtu nyuma tunamwacha huko huko, sisi tunasonga. Kama nyumbu kule Serengeti wakishaanza mwendo hawaangalii nani kashikwa na mamba, nani kafanyaje. Kila mtu anaenda tu, hawaangalii nani kavunjika. Yaani wao wanaendelea. Tena ukidondoka ndo kabisa wanapita hapo hapo juu, wala wasubiri unyanyuke. Lakini sisi kikundi chetu tunakiita umoja. Tunapoona mwenzetu anaanguka, basi tunataka tumshike mkono, tumnyanyue. Tunapoona mwenzetu anakuwa mbeba mikoba, kila ambacho tumekataa kwenye kikundi chetu, tusimwambie tu bwana yule aendelee tu. Tumrudi ndugu yetu, tumshauri ndugu yetu, ili twende sote pamoja kwa umoja huu tuliosema. Niwaombe ndugu zangu kwenye kata zetu tuendelee kuzungumza na watu wakiamini Chama cha Mapinduzi, kwa sababu yale yanayoahidiwa tunatamani yote yatendeke. Na hata kama kwenye ilani pengine hatukufanikiwa sana hapa Mbeya Jiji kutimiza yaliyoko kwenye ilani, lakini lengo letu kama chama ni kutimiza yote yaliyoko kwenye ilani. Na hata sisi tunapozungumza na wale watu ni lazima tuwape matumaini. Wenzetu wanatafuta kila namna ya kukatisha watu tamaa, kuonyesha kwamba nchi hii haina amani, nchi hii kuna hili, nchi hii kuna jambo fulani. Sisi tusijikute katika mazingira hayo ya kuonesha kuna mambo ambayo hayajakaa sawa kwenye chama chetu. Yasiyo sawa kwenye chama chetu tunamaliza sisi wenyewe kwenye vikao vyetu. Huko nje hayawahusu. Na kama nilivyosema, huko nje wao wasitupangie, sisi ndo wenye sisi.
Si ndio? Tunapanga wenyewe mambo yetu. Sasa hawa wanatupangiaje nje alafu na sisi tunapangika yani ile ile. Si ndio jamani? Niwaombe sana kwenye uchaguzi twende na umoja wetu, na kwa hakika umoja ni nguvu, tutashinda kwa kishindo.